Leo katika Milele Breakfast.
Pombe na sigara naweza wacha bila kung'ang'ana kabisa, lakini hawa wasichana ni kama laana.
Hiyo haina shida. Ah, hiyo sing'ang'ani. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Kabisa.
Kuna pale nasema kabisa kwa Injili ilimpata Solomon, ikampata Samson.
Ndio. Ndio. Ndio.
Samson ndio alikatwa nywele na Delila, nguvu zake zikiwa zimekwisha, ikiwa ni mwanamke amemaliza.
Ndio. Mm. Eh.
Solomon ndio anasemekana kuwa alikuwa rafiki ya Mungu na aliomba kitu, alikuwa aombe tu, ilikuwa ni wisdom, lakini bado hangeweza kuwaelewa wasichana.
Wisdom. Mm. Mm.
Oh my God, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Sijui unasikia mahubiri yangu
Mm.
una sound kama translator.
Mm.
Wakideo, umeshasikia hii mambo ukiwa makini sana ndani ya kanisa, kuna matranslator wakora sana.
Yes. Okay. Okay. Wale wanageuza Kiingereza na kwa Kiswahili.
Sasa unasikia wewe ni pastor wa ukora wao ni kuwa siku hizi wakitranslate hawataki laana ya pasta iwaendee.
Okay. Ukora wao ni gani? Mm. Okay.
Unanipata?
Okay.
Eh?
Okay, laana gani inamaanisha nini?
Yaani pasta akihubiri vitu mzuri mzuri yenye inafanyika katika maisha ya pasta, wanachukua na kuweka yao.
Okay. Okay. Eh. Eh. Okay.
Vitu mbaya mbaya yenye pasta amepitia
Mm. Mm.
anawachia pasta. Sijui kama unanielewa. Unanielewa kweli?
Nipe mfano.
Okay, sawa. Sasa wewe translate ushuhuda wa pasta, mambo ambayo pasta amepitia, mimi nitakuwa kama translator.
All right. All right.
Unanipata?
All right.
Nipe ushuhuda.
So mimi ndo pastor mwenyewe.
Haleluya kanisa.
All right.
Nipe na Kisungu.
The Lord has done great and mighty things in my life.
Bwana amefanya mambo makubwa katika maisha yangu kanisa.
Oh, the Lord has blessed me with a beautiful home.
Bwana amenibariki na nyumba mzuri.
Today I can confirm to you I'm driving the best cars in the world.
Sahizi naweza kwambia nawaendesha gari mzuri duniani.
I live in the best neighborhood.
Naishi kwa nyumba mzuri kabisa.
And I even have a beautiful wife.
Mwangalieni bibi yangu kanisa.
But before that,
Lakini kabla hiyo kanisa, alikuwa mtenda dhambi.
I was a sinner. I was a sex addict.
Alikuwa anazini.
I used to go and look for witch doctors.
Alikuwa anaenda kwa waganga kanisa.
All right. Kwa hivyo wakati nilikuwa Mungu amenibariki na nyumba nzuri.
Bwana amenibariki.
Ah, now I have money.
Ikiwa ni kitu mbaya, sahizi niko na pesa,
Ah, I have a beautiful home.
niko na nyumba mzuri.
But before that, I was a witch.
Lakini kabla hiyo alikuwa mchawi. Anawachia pasta, awe matranslator. Alafu sasa kuna wengine pastor anatumia neno ngumu mpaka sasa hatajijui aseme nini.
Eh, eh. Mm, mm.
Nipatie ubiri na Kisungu, nipe neno moja ngumu zaidi.
Ambalo hata ni ngumu kulipata. There was a
Haleluya kanisa.
Oh, mimi nihubiri Kizungu sasa.
Kisungu, haleluya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a time when
Kuna wakati Bwana
the Lord almost flabbergasted myself.
Jesus, Jesus, haleluya, Jesus. Hapo najua sasa anaita tu jina ya Kristo tu.
The Lord almost flabbergasted myself.
Oh Jesus, haleluya, haleluya. Ajui. Alafu sasa kuna wakati unastokea kuna msungu moja, msungu ameonekana kwa congregation.
Yes.
So unastokea muko huko Luanda Kotieno.
Ndio.
Sasa mtu anasimama ati sasa yeye ndio ata translate Kisungu kwa huyu msungu moja ndani ya kanisa. Can you imagine?
All right.
Sasa anatoa mahubiri ya Kiswahili anarudisha kwa Kisungu.
Yes.
Hebu hubiri na Kiswahili nikujibie na Kisungu kidogo.
All right. Kwa Kiswahili sasa. Na nilipokuwa ndotoni
When I was in my dreams,
nilimuona shetani mwenye pembe.
I saw a holy devil.